Licha ya kuwa wanadamu tuna mioyo migumu sana ya kukufanya kuweza kukubali uhalisia ama ukweli wa jambo, lakini natamani nikuhimize mambo mawili, yaeke kwenye kichwa chako, huenda akakusaidia kwenye maisha unayoishi. Kuwa mwepesi sana wa kuomba radhi unapokosea, utazidi kuheshimika. Kuwa na kauli njema kwa watu, daima watakukumbuka. Lakini pia nikukataze mambo mawili. Usimdhalilishe mtu mwenye heshima yake, kwa sababu ipo siku utaishia kudhalilika wewe na kujikuta umempandisha daraja yule ambaye wewe umemdhalilisha. Usimkejeli yule ambaye wewe umemzidi kwa chochote kile, kwani kama na wewe hajakufika, ipo siku utadharaulika. Zingatia haya, kwa sababu wanadamu ni watu ambao muda mwingine tunajifanya tunaghafilika na maisha, tunaghafilika na ukweli, tunaghafilika na utu na ubinadamu kwa wenzetu. Wengi ni wazito wa kuomba radhi kwa sababu wanajiona kwamba wao ndo final. Kwa nini wamuombe radhi mtu ambaye ni dhaifu katika macho yao? Lakini waelewe kwamba wanaweza wakamuona fulani ni dhaifu, ila kuna sehemu si dhaifu, ni dhaifu kwenye upeo wa macho yako, lakini kwa Mungu huyo mtu unaweza ukakuta ni mtu mtukufu sana, ni mtu mkubwa sana. Na sio lazima wewe mtukufu na mkubwa kwa Mungu. Wewe nani mpaka ushindwe kumuomba radhi yule ambaye wewe umemkosa? Wewe nani mpaka ukose kauli njema kwa watu? Wewe nani mpaka umdhalilishe mtu ambaye ana heshima zake? Hata yule ambaye wewe unahisi hana heshima, hastahiki kudhalilishwa na wewe. Wewe nani mpaka umkejeli mtu ambaye wewe umemzidi kwa chochote kile ulichojaliwa kumzidi? Kuwa mtu wa kawaida kwa watu. Acha watu wakupandishe, sio wewe ujipandishe. Jishushe pindi watu wakikupandisha. Utafika wakati utapandishwa vile ambavyo Mungu anataka mpandishe mja wake. Lakini usijikweze na kujiona wewe ni bora kwa watu. Usijikweze na kujiona kwamba wewe ni mtukufu kwa watu. Usijikweze ukajiona kwamba wewe ndio una uwezo, ni tajiri, unajiona eti ni mzuri, unajiona kwamba unajua kuongea. Kila alichokupa Mungu kwako ni mtihani. Kitumie vizuri ili ufanikiwe ukiwa duniani na siku ya hesabu vile vile.